Tunafahamu kwamba maiti aliacha uhusia kwamba kazikwe Zanzibar. Sisi wema tumeuacha kule Moroko pale.
Ndio.
Tuna roho mbaya ni kushinda yani malaika mtu wa roho.
Sawa.
Unajua kabisa watu wanyama wote imechujwa. Chagamba umeenda Moroko.
Ah, mimi kafanya nini?
Tumesha yani wewe kwa sababu tumesha kupima yani wewe umepimwa kidogo vibaya yani basi yani kuna watu kama 7.
Kwa mmenichuja. Wa hizo kazi za uchawi uchawi hizo.
So uchawi yale ya Uluya yale yanaenda kurudia Zanzibar.
Nini? Berkane.
Berkane huyo hapo.
Mwarabu.
Mtamkimbia.
Wewe umesema kwamba wewe mzee wa kazi chafu. Kwa Berkane ulishawamaliza. Tunakuweka upande gani? Mzee wa Simba, mchawi wa Simba, mshirikina wa Simba.
Nani?
Wewe.
Yani mimi mshirikina pia. Kasirika.
Nimekuja kuonana na mzee wangu kitambo, mzee Mwaipaya. Hapo umeshika tiketi hizi za nini sasa?
Hizi tiketi hizi tumekata tiketi kwa sababu ya kuingia mechi ya fainali kati ya RS Berkane na klabu ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio hizi mbili hizi.
Tena sio mbili tu, mimi nishakata familia nzima.
Ah, okay. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao yani mnatakiwa mkaione Simba Day kwa kupitia tiketi hizi hapo.
Yaani ziko kama 10 hivi. Tena mimi yani nilikuwa nataka kurekebisha mambo ya Simba Day. Yaani mimi nilichokuwa na hamu kitu kimoja, na watumia ujumbe yani wachezaji wa klabu ya Simba wakiziona hizi tiketi hizo wajue kama kuna wadau wako nyuma yao wamekata tiketi. Na vile vile tunasema mimi nilikuwa natoa lawama kidogo kwa viongozi wa klabu ya Simba
Kwa nini?
kwa kusitisha kuendelea kukata tiketi.
Kwa nini?
Jambo liko vizuri. Sisi mashabiki wa Simba tulikuwa tumeamua kwamba iwe isiwe mechi ichezwe sijui zote mbili zichezwe kule RS Berkane, lakini sisi huku Tanzania tutakata tiketi full house. Mechi ichezwe Algeria, sisi Tanzania tutakata full house. Nini maana yake? Tuoneshe yani hao viongozi wa CAF kwamba mashabiki wa klabu ya Simba ni mashabiki bora, mashabiki ambao wanaipenda timu yao, ni mashabiki ambao ni weledi, kwamba tukate tiketi full house, mechi ikipigwa kokote kule, zile hela zile ziende akabidhiwe Jayrutty Investment mwakani. Si mashabiki wa klabu ya Simba na si tushiriki kumsajili mchezaji mmoja ambaye ni hatari. Ndio lengo letu.
Yaani hao ni makubaliano ya wana Simba au makubaliano yako wewe kama mwana Simba?
Mimi ni mwanashabiki wa klabu ya Simba, ndio nilikuwa nahamasisha, na ndio maana nimekuja na tiketi hizi hapa.
Ah, wewe.
Umeelewa? Umeelewa mpaka
Kwa ngoja kwanza. Ya Zanzibar unakata ukate?
ya sasa mimi nakata.
Unaenda?
Nakwenda tu. Niko bomba, mimi nakwenda, mimi naifuata Simba popote nilipo.
Kwanza mimi nataka nikuulize, kwa nini ule uwanja yani kama unawatia ni baridi, ulikuwa unawatia baridi kwenda Zanzibar?
Nani?
Kwa nini?
Nani? Nani kuelekea finali tu nani tumecheza wapi?
Kule kule.
Kule Zanzibar. Hii ni mdanganya toto. Tunafahamu kwamba maiti aliacha uhusia kwamba kazikwe Zanzibar. Sisi tulikuwa tunataka kuzika tuwazike dadaa kwa sababu ya kuepusha gharama za usafiri, umeelewa? Kuepusha gharama za usafiri, umeelewa mpaka hapo? Kuepusha gharama za usafiri. Tuliamua kwamba maiti azikwe Dar es Salaam ili mradi kuepusha watu hiyo msongamano, lakini kwa kuwa kama aliacha uhusia na ndugu wa marehemu wameamua kwamba hii maiti kazikwe Zanzibar, sisi hatuna shaka tutaenda kuzika Zanzibar. Na kwa sababu marehemu amekufa alikuwa anakiwa na corona, utaratibu wa corona unajulikana. Badala kuwa kwenye mazishi kuwa mita 100, ina maana sasa tunaenda Zanzibar, asiyehusika na msiba ule pale akae mita milioni 7, yani mita milioni 7, kwa sababu hii corona iliyokuja hapa ni corona kali.
Yaani hapa marehemu nani sasa hapa, mbona kama unanichanganya?
Tunawaambia kwamba si unawajua marehemu, si yani maiti satoka Moroko, maiti
Yule ambaye akashawapiga mbili yule.
ile maiti tu. Ile ni maiti ya kutoka nani Moroko. Mimi yani Berkane ni maiti, yani ni maiti kutoka Moroko.
Berkane wewe.
Tutaupokea mzigo huu hivyo hivyo na tunaenda kuwachimbia kaburi ambalo hajapata kutokea duniani. Watu sasa tani moja pale, sasa itakuja tani 10,000 mchanga pale.
Mwaipaya hivi ukiangalia Berkane wale pale kina Osama wale. Wewe una uhakika wa kuwafunga goli 3 bila wewe?
Hapa hajapigana hapa. Au wewe sio ulikuwa haupo?
Ile lenyewe moja yule.
Ngoja, hajapigana hapa.
Walipigana.
Tulikuwa tunahitaji point. Tulikuwa tunahitaji magoli. Tungehitaji magoli tuko consider hata magoli hata 7 pale. Kipigo anachoenda kupiga RS Berkane dunia nzima itashangaa. Anaenda yani yale ya Uluya, hifadhi maneno yangu. Yale ya Uluya yale yanaenda kurudia Zanzibar.
Berkane.
Berkane huyo hapo.
Mwarabu.
Mtamkimbia na mtamkimbia.
Kwa unaenda lini Zanzibar?
Nani?
Wewe.
Mimi Zanzibar mimi nakwenda siku yani siku moja kabla ya mechi.
Jumamosi manake.
Jumamosi niko nani Shatinga Zanzibar.
Unatua zako Zanzibar, unamshuhudia Jean Charles.
Mimi natua Zanzibar. Mimi si mtaalamu wa kazi chafu.
Mshaichekecha nini?
Yaani mpaka kuingia fainali hapa nyuma yake kuna MWAIPAYA OG hapa klabu ya Simba.
Wewe sina uhakika na
Wallahi nakwambia. Nakwambia mimi na yani nakuapia mbele ya Mwenyezi Mungu, umeelewa? Na hii nimeacha kazi nafanya kazi. Nachokuambia hicho kwamba RS Berkane watakuja kukutana na kitu ambacho toka dunia imeumbwa hata nani hawaja kukipata.
hii mpira uwanjani au kabla hata hujaanza ushakufa.
Nimekuambia vipi mwesia, yani nimeshakwambia RS Berkane awaulize Horoya yako wapi katika ulimwengu wa soka.
Wale vibonge walikujaga Horoya vibonge vibonge wale Berkane wale.
Vibonge wa Horoya. Wydad Casablanca wako wapi?
Eh?
Wydad Casablanca wako wapi?
Alomchukua Stefan Ziki.
El Halashi wako wapi? El Halashi wako wapi?
Mimi sikuwepo sasa.
Hajakuwa hapo kipindi kile. El Setif wako wapi? Nkana Red Devils wako wapi?
Hao nimewashuhudia.
AS Vita wako wapi?
Lakini sio Waarabu hao.
Nimekuambia Mwarabu aina yote. Tena kwanza faida ya klabu ya Simba kwa mwaka huu tumecheza na Waarabu watatu. Mimi na fainali nishakwambia fainali. Umejisahaulisha tu. Rejea katika clip ambazo umenioji mimi pale. Nilikuambia fainali El Ahly Tripoli Libya na klabu ya Simba ndio fainali ile pale. Hii sio fainali.
Ah, ile ndio ilikuwa finali.
Ile ni fainali ile kina Mabululu.
Ila sio hii.
Babululu bilioni 4. Pale kuna mchezaji wa bilioni 4 pale.
Kama umeona lakini kile kiumbe kamera.
Nani? Kama ala kaingizwa budo kivuruge pale alipanda.
Lakini hamkupata hata
Ngoja nisikilize kitu kimoja. Wale wako nyumbani na kawaida ya RS Berkane nyumbani wanafunga tu magoli mangapi?
mawili kama
Sio mawili bwana, yani sio mawili. Mtu anapigwa 5, anapigwa 4.
kwa nini mmeshukuru kufunga mbili?
3 hajawahi kufungwa, umeelewa? Nilikuambia, yani mimi nilikwambia yale ya Almasri yale tunaenda kutuni kidogo. Yani hapa mimi kuanzia, yani mimi niko kwenye kazi unajua hapa.
Ah, hata hajakuelewa sasa. Uko kwenye kazi gani?
Yani mimi niko kwenye kazi ya hatari kabisa. Na ndio maana namwambia, yani na ndio maana nawaambia hata vyamba mkumbi hao kina Makawila. Kama mechi haikuhusu kaa mbali mita 800.
Ama Kawila mlivyopeleka tu Zanzibar amesema hata shiriki.
Wala ashiriki. Anajua kwa sababu akishaingia MWAIPAYA ujie na Makawila ananifahamu mimi huyu hapa, anajua kabisa shughuli naenda kufanya pale ni shughuli ambayo ni kubwa kabisa.
Kwa ngoja. Huyu mechi mmeshaimaliza nje au tusubiri dakika 90? Mimi nataka uhakika.
Na yani sisi kwa mechi, na ndio maana tuko fair. Umeona hakuna hata mtu mmoja yani wachoma mkaa wengi zaidi ambaye, kwa sababu mimi naita wachambuzi wa redio zote, wachambuzi wao wote ndio wachoma mkaa, hana hata ueledi wa mpira, umeelewa? Kwa sababu walianza kuanza kuwataki viongozi wetu wa klabu ya Simba kwamba kwa nini wamekata tiketi wakati wanajua mechi inaenda Zanzibar, umeelewa? Sisi mashabiki sasa labda ndio nawafahamisha kwamba nyie wachambuzi hewa nyie. Sisi mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama klabu ya Simba, tuliwaamrisha viongozi wetu watuwekee mkeka tukate tiketi. Na hata hapo tumekasirika zaidi kwamba kuona zoezi limesitishwa. Sasa tunachotaka kufanya kitu kimoja, tunawatumia ujumbe wa viongozi nani wachezaji wetu kwamba wachukue kombe. Baada ya kuchukua kombe, hizi tiketi za kusema Simba Day hatutataka iwe Simba Day. Tunataka baada ya kuchukua kombe, huku mlango wa tiketi kwa kununua tiketi ufunguliwe, tuanze kununua tiketi. Baada ya kurudi mechi na Singida United tarehe 31 kule kwa Mkapa pale, tujazane watu 70,000, tumuoneshe nani, tumuoneshe Msepe kama sisi ni wanaume. Umeelewa?
Sasa zile tiketi zenyewe mmezipeleka Simba Day, Makawila anakujaje Simba Day na alishakata tiketi? Makawila mnampelekaje Simba Day?
Atakuja kumwangalia mvulani Alikiba bwana mfalme.
Kufanya nini kule?
Atakuja kusiza nani jimbo la nani.
Yule alikuwa na tiketi ya VIPB yule.
Atakuja kuangalia huyu si bwana michezo. Kwanza kama mtu wa Bula FC huyu. Katika watu wote ambao yani katika watu wote ambao ndio maana kupitia maiki yako hii naondoa aliyetangazwa aliyozungumza. Kuna mtu mmoja mzunguzi wa Chamazi yule anasema kwamba katika upande wa Yanga kuna watu wenye akili wako wawili. Mimi namuingiza mtu mmoja anaitwa Makawila, Mudi Makawila. Watu wa Yanga eleweni hili hapa na mlichukua somo kwa huyu jamaa, umeelewa? Watu wa Yanga mlielewe somo hili kwamba watu wenye akili wameshaongezeka na Mudi Makawila wako watatu nani katika nchi ya Tanzania.
Nani Mudi Makawila amemuongeza kwa jina gani?
Nimemuongeza mimi hapa, si nimemfanyia research. Mimi si mtu wa research.
Sawa, sasa sawa, mimi nataka nikuulize. Wewe umesema kwamba wewe mzee wa kazi chafu. Kwa Berkane ulishawamaliza. Tunakuweka upande gani? Mzee wa Simba, mchawi wa Simba, mshirikina wa Simba.
Nani?
Wewe.
Yaani mimi mshirikina pia. Au kwanza mwesa sisi watu wa dua, umeelewa?
Ah, so kweli.
Na ngoja au nipasue, yani nipasue mic hapa hapa.
Liweke wazi.
Yaani nipasue mic hapa.
Waambie watu mchawi, mshirikina au mzee.
Sio kwamba yani sio kwamba yani sio kwamba niseme mchawi mshirikina au nini, umeelewa?
Nifanye visomo hapa mic ipasuke hapa, ukose ajira.
Yaani mimi unipasulia hivi?
Yaani nionyeshe, ngoja nionyeshe kidole cha shahada hapa afu nifanye vitu vyangu hapa mic ipasuke.
Hivi uviwezi? Uviwezi bwana. Uviwezi.
Kamera ipasuke.
Huo sasa kwa ushirikina huo.
Ngoja wadau Finest Online mnakubaliana na Chagamba kwamba nionyeshe kidole cha shahada nifanye visomo vyangu nani hii kamera ipasuke?
Kwa hiyo unawathibitisha kabisa kwamba wewe mshirikina.
Kesho mtahojiana, mtahojiana. Sisi watu wa dua si yani si watu masharifu.
We.
Mtakuja yani wote hapa mtasema bwana wale RS Berkane sawa sawa si na nani, si sawa sawa na timu gani?
Watasema watu wabovu wale wabovu.
Si sawa sawa na Mtibwa. Watu wabovu watasema.
Malizia kitu ambacho sijakuuliza afu nitaka ujumbe wako ufike.
Yaani kitu ambacho nataka kuzungumza yani kwa kupitia hii mic kubwa nani kwa kupitia hii mic ya Finest Online kwamba watu wa Simba wakae tu mkao wa kula, yani watu wetu sio na pressure, kwa sababu kama ni chimbo ambalo kwa sababu pale Zanzibar pale tuna historia vile vile ya kuchukua kombe. Watu wasijisaulishe hilo pale.
Miaka hiyo
Tuna historia ya kuchukua kombe.
au la mapinduzi.
Tuna historia ya kuchukua kombe. Watu wa Simba nguvu moja, tunaelekea katika mchezo wa RS Berkane. Tunajua RS Berkane wameshapewa maagizo na hawa kuna baadhi ya Somali Koko hawa wanakimbilia mechi ambayo sio kwao. Tunajua, tunalifahamu hilo na ndio maana tunafanya kazi, umeelewa?
Mmeanza. Shaanza kusingizia watu.
Watu wa Simba twendeni Zanzibar hali ya kuwa na nguvu moja, na tunamwambia nani huyu rais wetu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kama Hussein Mwinyi, tuliingia fainali katika ardhi yako na tunahakikisha kama tunachukua kombe katika ardhi yako. Onyo nalo litoa kila mara huwa natoa onyo. Onyo nalo litoa kupitia waandishi wa habari ambao mnatumika na nyuma mwiko, hakikisheni kwamba hamvuki maji.
La nini tena? Sasa unawapangia watu.
Hakikisheni hamvuki maji.
Wewe kama nani?
Yaani kitakachotokea bwana, ngoja ngoja, kitakachotokea tusilaumiane. Waandishi wa habari ambao mnatumika na nyuma mwiko, bakieni Dar es Salaam kwenye mabegi yenu.
Kutumikaje? Kutumikaje kwanza, kutumikaje? Kuna nini?
Amwende na minazi nyinyi.
Kwa unamaliza pale pale unarudi pale pale kwamba wewe mshirikina wa Simba.
Sio mshirikina, umeelewa?
Ndio unapambana hivyo vitu.
Yaani umesia baada ya kupiga visomo umesia, hii mifuko yenu huwa inafumuka. Tunaangalia vitu kuta kuna viwembe, kuna ndimu, kuna nini. Na ndio maana nakupa onyo Chagamba. Nilikupa onyo mara ya kwanza, nakupa onyo la mara ya pili. Na wewe ulitili ile onyo lile kwamba bwana, kama alivyokuambia Miraji kwamba wema tumeuacha kule Moroko pale.
Ndio.
Tuna roho mbaya ni kushinda yani malaika mtoa roho.
Sawa. Kwa
Yaani tuna roho mbaya kushinda malaika mtoa roho kwenye mechi hii hapa.
ujumbe wako umefika.
Yaani ujumbe ni huu hapo. Watu wakae kama corona ilikuwa ni mita 100 katika kuelekea mechi hii hapa, watu isiwahusu wakae mita milioni 7. Ina maana ubakie huko Kiamba Mkumbe, ubakie sijui Tunduma, ubakie sijui Mkuranga, ubakie Msanga Zalala, bakia kwenye kijiji chako pale. Hii nchi tayari imeshatekwa na wekundu hapa. Wekundu wa Msimbazi, mnyama anaenda kufanya mambo yake. Alamsiki MWAIPAYA uji kwa mara nyingine tena.
Ngoja kabla hujaondoka, hujanijibu. Wewe na wale wazee wako wale mnaosemaga mnasafiri si kwenda huku Simba akiwa anacheza. Nyie tuwaweke wapi? Waganga wa Simba, wachawi wa Simba ama washirikina wa Simba?
Watu wa itifaki.
Itifaki ndo nini?
Unajua mambo ya itifaki? Hivi kama rais anakuja katika mtaa hapa nani, yani katika mtaa huu hapa wanatangulia watu wa namna gani?
Ndo wanakujaga wazee kama wewe.
Na ndio maana mimi kumbe hujua hata cheo changu, mimi ni katibu wa masuala ya ulinzi na usalama wa kijiji cha Mwembe Simba.
Sasa wewe unasafiri kwenda wapi kule?
So muendelee hapo.
Unataka kusafiri?
Yaani niko ndani ya system. Yaani si ndio watu wa itifaki kuhakikisha kama usalama umeimarika.
Na ndugu yako alienda Lamu yule.
Yani vibaya vibaya, yani basi yani kuna watu kama 7.
Wa hizo kazi za uchawi uchawi hizo.
So uchawi.
Nini hizo?
Si, yani silamu tunaenda kutembea jamaa, kwani kuna uchawi rafiki yangu? Kwani uchawi unacheza mpira? Hawa tu waoga kina Makawila, hawa waoga tu wangetufungulia yani ngoja nisikilize.
Makawila na mambo hata hana.
Yani ndio yani wasi ndio wamekulisha matango poli.
Wewe nyie ndio huwa mnaniambia.
Ngoja hawa wamekulisha matango poli.
Huwa mnaniambia.
Waoga tu wangetufungulia hata sio tarehe 8, wangetufungulia tarehe 8 siku ile Mesia. Wangetufungulia tarehe 8 siku ile tukaingia kule kufanya mazoezi. Uoga tu. Kwani mbuzi yani mbuzi sio kiumbe.
Na nimeona jana kama wanasafirishwa hivi.
Wamesafiri tena, labda niliweke ili wazi, umeelewa?
Ndio.
Niliweke ili wazi, ndio maana tukamwambia wema tumeuacha Moroko.
Ndio.
Tumesafirisha behewa la mbuzi kama yani wameingia yani tumekodi Mesia boti peke yake mbuzi watupu.
Hiyo ndio nawakubali nyie hapo.
Sisi tunaenda kuchoma nyama tunakula tunafurahia ushindi.
Ndio, ndio.
Sasa kwani kuna tatizo gani? Umeelewa? Kwani mbuzi sio supu, sio.
Ni supu.
Mbona hawa ndugu zetu wanakunywa supu, mbona mwambie?
Ndio mmewaiga sasa. Mimi nataka niondoke. Si ujumbe umefika au kuna wengine la kumalizia?
Yaani ujumbe ndio umefika kwamba yani
Wewe mama wa Chamoroko huko mnafanya ubaya ubwela.
huku ni ubaya, ya tena ni ubaya, yani ubaya kupindukia. Ndio maana mtu asiohusika jamani. Nawaambieni hata kama nawaambieni hata nani, hata waandishi wa habari ngoja mnatumika.
Sasa waandishi wa habari wanaingiaje hapa?
Na ndio maana hata kwenye safari ya kwenda Morocco mmechujwa. Walienda wote ni watu ambao tunawajua kabisa, watu wanyama. Wote mmechujwa. Chagamba umeenda Morocco.
Ah, mimi kafanya nini mimi?
Tumesha yani wewe kwa sababu tumesha kupima yani wewe umepimwa kidogo, unapimwa kwenye x-ray pale ukionekana yani pressure yani pressure 250 kaa pembeni, kwa sababu pressure binadamu inakwenda kwanza 80, ikienda kugonga inakwenda 100, inarudi 80, inagonga inaenda 90, inarudi 80.
Kwa mmenichuja. Mmeniweka pembeni. Una vyuma vyuma tunaambia kaa pembeni.
Huyo ndio mwanadamu kamili. Ukiona mwanadamu ana pressure 250, huyo mwanga huyo. Na ndio maana hafai kula nini, hafai kusafiri kwenda Zanzibar kwenda kuangalia hiyo mechi.
Ndio wazee kama nyie sasa. Wenye pressure ambayo iko juu.
Tupo watu wazee kacha. Hongereni sana viongozi wa klabu ya Simba. Hongereni sana viongozi wa klabu ya Simba, na tunaomba vile vile kwamba hizi tiketi baada ya mechi tukishachukua kombe, fungueni mlango wa tiketi tukate tiketi zaidi zaidi na zaidi na zaidi.
Mwende uwanjani mkalishuhudie kombe.
Tumuoneshe Motsepe kwamba wewe ni mtoto mdogo tu Motsepe. Klabu ya Simba ni klabu kubwa, klabu ambayo ya Simba inakupatia mapato kupitia kafu. Ukiposti peji za kafu klabu ya Simba, mtandao wako unakuwa tayari umeelemewa kuliko klabu zingine hazijulikani. Hawajulikani National Ahly, hawajulikani sio Esperance ya Tunisia, hawajulikani Mamelodi Sundowns. Au una chuki tupo kufunga nani? Tupo kufunga nani Stellenbosch ya nani?
Sasa ushaanza mimi nataka nifunge hapa.
Ya South Africa. Funga bwana Chagamba, urudi kwa ahadi yangu nayokuambia kwamba tunabakiza kombe sisi hapa.
Kwamba nyie Simba.
Au nataka nimalize kabisa nilo kombola. Mpaka kipindi cha kwanza RS Berkane kashakula goli 3-0 na uwanja mzima tu amezimia hapa.
Mimi niko na mzee wangu Mwaipaya OG kwenye mambo yake ya KOG OG, moja kati ya wazee wa chai wa Simba ama washirikina.
Sema Sharifu bwana wewe.
Sharifu ana utofauti na Sharifu.
Sharifu, yani Sharifu ni mtu wa dua tu. Sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu.
Dua ndo anaenda kufanya alamu.
Yaani dua, yani dua lazima mkutane masharifu wote mmekaa mmetulia hapa mnafanya visomo.
Pangani, Pangani.
Hawa si wachawi.
Kwani kisomo huwezi ukafanyia hapa mpaka uende Pangani?
Nani? Na ndio maana mimi yani na ndio maana nakwambia kuna mwingine kaenda Lamu anapiga kisomo. Na sisi tumeanza visomo, umeona mpaka hapo.
Yule pale mdogo wako yule.
Sisi watu wa visomo tu baba. Sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu kwa kadari yake. RS Berkane atakuwa kama maiti, tunaenda kumkafini Zanzibar.
Haya bwana, mimi nimemaliza nao wazee wa kazi zao wenyewe. Kuna siku nimefanya nao interview, memory card ikajiformat yenyewe. Kumbe wanaambia sikuwasalimia. Hawa. Memory card iliformat yenyewe. Yenyewe nimeweza kufanya interview kwanza walinuna. Tumeweza kufanya interview, shwa! Hamna hata kitu kimoja. Nilinuna na mimi pia. Shukrani sana kwa kutufuatilia mimi pamoja na mzee wangu kutoka maeneo yake ya kujidai Mwembe Yanga.